Shalom, shalom. Kama venye tulikuwa tumejadiliana video yenye nilikuwa nimeweka ya kwanza, na tunaangalia ni kwa nini kitabu ya Revelation ilikuwa ni cha lazima iandikwe. Tulikuwa tumeacha wakati Yesu sasa ameambia, na nikisema Yesu nasema Yesu mwana wa Mungu, si mwenye anahubiriwa saa hii, mwenye ajui sheria. Alikuwa amewaambia Matthew 28 from verse 19, muende mfanye watu wote wa dunia, ama muende muwabaptize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na muwafunze kufuatilia sheria zote and all command. So kama Yesu anasema tufuate sheria zote, wewe ni nani ukiwa hapo mhubiri hutaki kusikia sheria? Ama unataka kufuata sheria zenye zinakufurahisha na uache hizo zingine? Lakini Yesu mwana wa Mungu anasema tufuate sheria zote. Ningetaka tuendelee na andiko lingine katika kitabu cha Yohana, tuone sasa hao wenye Yesu alisema watakuwa aje, kwa sababu amesema the new disciples, ama wanafunzi ambao watakuwa wapya, wafunzwe kufuata sheria. So ndo ukuwe mwanafunzi wa Yesu, ndo ujiite mwanafunzi wa Yesu, ni nini ulikuwa unafaa kuwa nayo, ama qualification zako zinafaa kuenda aje, ama zinafaa kuwa aje? Tusome andiko ambalo Yesu anaongea yeye mwenyewe. Hizi si stori za jaba zenye mnahubiriwa kanisa Sunday na Saturday, kwa sababu tutakuja kujua mengi. Juu Mroma ni mtu ambaye ni mwerevu sana. Shetani ni mwerevu sana, na alitumia all those kingdom, kingdom of Babylon, Media and Persia, Greek, na sasa akaingia kwa Roma. The three kingdom zilikuwa zinakuambia uabudi, ni kama hizo kingdom zikuja zikuletee sanamu kama hii. Hii wakwambie hii ndo Mungu na huyu ndo tutaabudu. Kama unakumbuka the story ya Nebukadnezar huko na akina Daniel na Shadrach, Meshach na Abednego, walikuwa nakataa hizo. Walikuwa wanaletewa object kama hii ama kifaa kama hiki, wanaambiwa waabudu kifaa kama hiki. Usipoabudu kifaa kama hiki, wewe unauawa. Lakini sasa Roman wakitumia mkola anaitwa Paul, nitakuja kuelezea. Paul, kama venye tulikuwa tumesoma hapo part 1, alikuwa tayari kuua the people of the way, wenye walikuwa wanafuata sheria na wenye walikuwa wanafuata injili ya mwana wa Mungu, injili ya kweli. Alikuwa anakimbizana nao sana. So alikuwa anawaua physical, akipatana na wewe na unasema you are the people of the way, ye umekubali njia ya kweli ya sheria na ya injili ya kweli, anakuua. Sasa alipoona hawezi maliza kuua watu wote wa dunia na upanga, juu kuna wakati itakuja azeeke na akufe. Sasa ndo utasoma ati anasema alikuwa anaenda Damascus kuua hao watu, ati Yesu akamkujia. Na hizo ni story tu za jaba anajaribu kuongea. Juu kama ni Yesu mwana wa Mungu alimkujia, kama si story za jaba alikuwa anaongea ama story za uongo, mbona akaanza kupinga Yesu? Mbona akaanza kupinga maandiko yenye ilikuwa imeandikwa? Na Yesu alisema Sheria haiwezi futwa. Afadhali mbingu na ardhi ziishe, lakini sheria isifutwe. Takuja kujua huyo mkora, na namuita mkora nikiwa na confidence. Paulo ni mkora na mafunzo yake ni ya wizi na ukora. Na Paulo ndo amefanya kanisa zinafunguliwa day to day. Kanisa hazifuati Mungu wa pekee wa kweli na Yesu ama aliyetumwa. Msikiti haifuati sheria za Musa za kweli na hazifuati injili ya kweli. Ni kwa mdomo tu wanasema tunafuata injili. Wakristo ni kwa mdomo tu mnasema mnafuata Old Testament, kwa mdomo tu, na kwa mdomo tu mnasema unafuata Yesu wa kweli. Lakini zote wakati umefika, ujumbe uwekelewe kwa meza na ujumbe ufikie kila mtu kwa lugha ambayo ni rahisi kwake na aelewe kitabu, si venye tunafunzwa. Ndio nilikuwa nimeuliza part 1. Umewahi kanisa yenyu huwa mnafunzwa Revelation? Kanisa yenyu huwa mnafunzwa Daniel? Na kama huwa mnafunzwa, mnafunzangwa maandiko ya end time, ama mnafunzwa tu sijui Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, sijui walikataa kuabudu miungu, Mungu akaokoa. Lakini mnafunzwa Daniel 7, mnafunzwa the mark of the beast, mnafunzwa hizo vitu. Tutumie akili. Ukitaka kujua ukweli, kwanza kaa kando ya makanisa na misikiti, utafute ukweli ukiwa nje. We sikiza huyu, usikize huyu, usikize huyu, usikize huyu. Chukue chenye inalinga, yani inaendanisha na maandiko ya kweli. Na maandiko ya kweli utakuja kuyajua aje? Ni roho za unabii na neno ambalo lilitoka kinywa cha Mwenyezi Mungu. In the Luke 4, ni Luke ama ni Matthew 4? Acha tuangalie. Shetani alimkujia Yesu akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mkate. Ni Matthew. Acha tuangalie Matthew. Geuza hii mawe iwe mkate ukule. Juu Yesu alikuwa njaa, juu alikuwa fasting, alikuwa amefunga. Yesu akamwambia aje, si mikate inaweza fanya mtu aishi milele, lakini neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu. Wacha nisome, msiseme ati maandiko yangu najiwekelea hapa. Tusome Mathayo 4 tuanze 3 ndo tusikie swali na jibu. During that time the devil came and said to him, if you are the Son of God, tell these stones to become loaves of bread. But Jesus told him, no. Hapana, alikana, alikataa hiyo kitu. The scripture say, tujifunze maandiko ndo tuwe tunasema. Ukiambiwa kitu unasema the scripture say, kama venye Yesu alikuwa anasema. People do not live by bread alone, but every word that come from, yani inatoka from, ni kitu inatoka from the mouth of God. Wacha tuangalie hiyo neno lilikuwa linatoka from the mouth of God ni gani. Tuende Numbers, sijui kama ndo inaitwa Hesabu. Numbers 12. Numbers 12, tuanze verse 5. Tuone nani alikuwa anaongea hapa. Then the Lord descended in the pillar of the cloud and stood at the entrance. Tunasoma Numbers 12 verse 5 tufikishe hapo 7. Aha. Entrance, the pillar of the cloud and stood at the entrance of the tabernacle. Aaron and Miriam, he called. They stepped forward, and the Lord said to them, now listen to what I say. If there were a prophet among you, I, the Lord, would reveal myself in vision. I will speak to him in dreams, but, sikiza hapa ndo kuko na key, but, lakini, not with my servant Moses. Of all my house, he is the one I trust. Of all my house, he is the one I trust. Kwa wenye walisema sheria za Musa ziliisha, musikie hiyo. I speak to him face to face, clearly, and not in riddles. He see the Lord as he is. And he see the Lord as he is. So why were you not afraid to criticize my servant Moses? Kitu yenye nilikuwa nataka kujua, maandiko yenye Musa aliandika ama Torah, na hiyo ni Genesis up to Deuteronomy. Hiyo ni maandiko yenye Mungu alikuwa anaongea na Musa direct direct, venye naongelesha, yani venye mnaweza enda mchape story na mtu mkiwa mnaangaliana, hakuna kitu mnafichana. Kama uelewi hapa unamuelezea, kama aelewi hapo, yani mnaelezeana, ni kitu direct, si ati mnaongea na parables ama yani ni kitu mnaongea face to face. Musa kama haelewi, Mungu alikuwa anamwambia iko hivi na hivi. Musa alikuwa anauliza Mungu swali, na hapo tufanye nini? Hivi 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 hivi, kunafaa kuende aje? Na Mungu amesema hayo maandiko kama venye Yesu ana support ni yenyewe Musa aliandika. Wenye wanasema sheria za Musa haziuko, umepatikana. Kwa sababu hiyo ni mambo ambayo Mungu alikuwa anaongea direct, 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 direct na Musa. Yesu amekuja akasema, unaona? Hilo neno ama sheria ndo zinaweka mtu aishi. Sheria ndo zinawefanya mtu akae maisha mingi. Sasa tuendelee na topiki yetu, tusipoteze. Bado tunaendelea tu kuangalia mbona kitabu ya Revelation iliandikwa. Tumeona, tukimbie kitabu ya Yohana, Yohana 8:31. Yohana 8:31. John 8:31. Tuangalie disciples wa Yesu ni akina nani? Ama ndo uqualify kuwa disciple ulikuwa unafanya nini? Unafaa kuwa na nini? John 8:31. Jesus said to the people who believe in him, you are truly my disciple if you remain faithful to my teaching. Yaani kuna watu wamemwamini lakini anaendelea kusema aje, na that's why tunakataa hii injili ya ujinga ya kuamini. Tunakataa kwa nini? Hebu sikia, Yesu anaendelea kusema, angesema tu kuamini na muache na hiyo mambo yote, lakini anaendelea kusema aje? You are truly my disciple if you remain faithful to my teaching, and you will know the truth, and the truth will set you free. You remain faithful to my teaching. To remain faithful to my teaching ni kufuata all commands kama venye tulisoma hapo Matthew 28 hapo 19 ikiendelea. Kama wewe unajiita mwanafunzi wa Yesu na you are not faithful to Yesu mwana wa Mungu kwa kufuata maandiko yake, wewe ni mkora na mafunzo yenye unafuata ni ya ukora. Sisemi nikiogopa. Tuone andiko lingine. Na ukisoma hiyo Matthew 8:44 utaona hapo ndo Yesu aliwaita wakora na akawaambia, nyinyi ni wa baba yenu shetani, juu mnataka tu kuniamini lakini hamtaki kufuata sheria zenye nawaambia. How comes? Haiwezekani. Nyinyi wa baba yenu shetani, na ndo nafikiri saa hii nasema mtu yeyote Anaenda kanisa Sunday, amevunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Na nyinyi na wafuasi wenyu ni wa baba wenyu wa shetani. Mtu wote anafuata mafunzo ya Paul, tutakuja kuwajua ni huyo ndio mkora. Wao ni wa baba yenyu shetani, na mmekataa sheria za Mwenyezi Mungu. Na hiyo Yohana 8:44 Yesu ndo alikuwa anaashiria nyinyi ambao mmekataa kufuata all commands, kama venye alisema. Yesu hakusema tuvunje sheria. Tuendelee na andiko na vitabu za Paul, na pia tutaona pia wanafunzi wa Yesu walikuwa wamepotea kiasi, kwa sababu tutasoma hii andiko as we go, ndo watu wakuja waelewe vizuri ni nini tunajaribu kuongea hapa. So wacha tusome andiko lingine, ni Yohana 17:5. Na watu wenye wanashindanga wakisema watamguza Yesu, waingize vidole sijui kwenye aliteswa, hiyo ni uongo na mafunzo ya uongo. Wacha tusikie Yesu venye anasema. Tunataka tufuate tu maandiko ya Yesu, hiyo inatosha tupate ufalme wa mbinguni, ama tuingie kwa hiyo eternal life. Na ninaweza anza 17:3. Kwanza tujue eternal life ni nini. And this is the way to have eternal life, to know you, the only true God, and Jesus Christ, the one you sent to the earth. So hazihitajiki story mingi za jaba, ni kujua Mungu wa pekee wa kweli, na kujua Mungu wa pekee wa kweli ni kutimiza sheria za Musa, chenye Musa aliambiwa na Mwenyezi Mungu. Na sasa kujua Yesu ni kutimiza Injili venye inafaa. 4 inasema, I brought glory to you here on earth by completing the work you gave me to do. Now, tusikize hapo 5. Now Father, bring me into the glory we shared before the world began. Yesu kama mbingu na nchi zijaumbwa, alikuwa na glory ingine. Yaani hakuwa na hii mwili tuko nayo ya nyama, alikuwa in another glory, na hiyo glory yake ndo anataka arejeshwe kwa hiyo glory yake kama neno la Mwenyezi Mungu. Yesu ni neno kama John 1:1-4, na hilo na John 1:1 na John 1:14, hilo neno lilifanyika likawa mwili. So tujue Yesu before hakuwa na hii mwili, ni kufanyika alifanyika. Tukubaliane hapo na maandiko yako wazi. Yesu alikuwa neno, na hilo neno lilikuwa linaishi na Mwenyezi Mungu, na hilo neno John 1:14 ndo lilifanyika likawa. So Yesu hata haionekana kwa hii mwili, lakini kwa neno ataonekana. Na kwa neno ataonekana aje? Wakati neno litaanza kufuatiliwa venye linafaa. Tuendelee na andiko. Tuangalie Luke 22:31. Tuone hata shetani alikuwa ameuliza kwanza ashake shake even the disciples, aone kama wamesimama imara. Na in fact wa disciples walishekiwa na wakakubaliana, walikuwa na uoga, na tutakuja kuona ni wapi. So that's why tutasoma andiko, wacha tusome hii kwanza. Ni Luke 22:31. Inasema aje? Ni Yesu anaongea hapa. Simon, Simon, Satan has asked to sift each of you like a wheat, but I have pleaded In prayer for you, Simon, that your faith should not fail. So when you have repented and turned to me again, strengthen your brothers. Lakini Roma ni akina nani? Angempe hiyo chance. That's why Mungu aliprotect Yohana ndo akuje andike kitabu ya Revelation. Peter alienda hivi hivi akaanza kushirikiana na Paulo, akashirikiana na yeye, lakini wakati alirealize venye Yesu alikuwa amemwambia, akarudi kwa njia za kweli, hapo ndo kifo yake ilikujia na akauawa. The other disciples walikuwa wamepotea, lakini wakati walirealize hawafuati venye Yesu aliwaambia, wakauawa. Hata Yohana akakujiwa aende akauawa. Juu alikuwa amerealize hakukuwa amefuata neno kulingana na venye Yesu alikuwa amewafunza. Kurudi hivi ndo alirushwa kwa mafuta, Mungu akamprotect, hakukufa, akapelekwa Patmos, kisiwa cha Patmos, hapo ndo alipatiwa kitabu ya Revelation. So tumeona wanafunzi walikuwa wamepotea pia, na tukisoma kitabu ya Isaya 8, kitabu ni cha Isaya, kitabu ni cha Isaya 8, ndo tutakuja kuona ikiwa watu wamepotea kwa njia za Mwenyezi Mungu na kuna mabishano, mnafaa kufanya nini? Ama mnafaa kufanya nini? Isaya 8:20. Kwa sababu wanafunzi walienda wakaangalia, ai hapana, hapa venye tunapelekwa na Paulo na mafunzo yake yanatupoteza. Na vitabu mingi ama hizo vitabu za kina Peter, tutaona maandiko ingine iliandikwa wakati walikuwa wamepotea. That's why tunarudishwa kwa Isaya 8:20 tujue ni nini. Luke, okay. Ana tunaweza anza 19 ndo tujue nini ilikuwa inaendelea. Isaya 8:19. Someone may say to you, let us the medium, those who consult the spirit of the dead, with their whispering and muttering, they will tell us what to do. But should not people ask God guidance? Should the living seek God from the dead? No. Hatufai kutafuta Mungu kwa wenye wamekufa. Hata wenye saa hii in my tribe wenye wanafanya libation, sijui libation, sijui nini ya kumwaga kapombe hivyo, ati mnamwagia wenye walikufa. Hiyo ni ujinga na kutoelewa maandiko, kwa sababu saa hii dunia imepotea, na saa hii dunia imepotea juu hakuna mtu anajua ukweli. Tunafaa tufanye nini? Tunafaa tuulize Mungu swali, ni wapi tulikosea, turudi kwa njia zako. So wenye wana consult medium ama those spirits zenye zilikufa, ni usherati mnafanya na mnaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mkiwa mmepotea, mnafaa kufanya nini? Wacha Isaya aongee sasa 20. Look to God guidance and teaching. People who contradict this word are completely in dark. Muangalie katika sheria za Mungu na muangalie katika testimony za manabii. Hiyo ndo the correct guidance, ndo mjue kama mmepotea, mko kwa njia ya kweli ama mko kwa njia ya kupotea. Muangalie kwa sheria ambazo Mwenyezi Mungu aliongea na Musa direct, direct, direct. Na muangalie kwa roho za manabii ama kwa mafunzo ya manabii. Hata ukisoma Kiswahili ina reflect vizuri sana. Na hiyo roho za manabii ama testimony, ndio roho ambao ulitemuka ukakuja kuambia watu direct information kama Injili. Venye Yesu alitumwa, alikuwa anaongea kama nabii, akiwa na hiyo uwezo wa roho aelezee maandiko waziwazi. So nini najaribu kusema hapa? Tukiwa tumepotea, tunafaa tufuate sheria za Musa na tuulize swali kwa kitabu cha Injili na au manabii wote wenye walikuwa wamekuja kabla ya Yesu, juu wanapelekana sawasawa na mafunzo ya Yesu. Lakini hii ukora imekuja hapa wakati Yesu ameenda, na ndio inafuatwa zaidi, ndo tunataka tuangalie tuone shida iko wapi. So bado tunaendelea na kwa nini kitabu ya Revelation iliandikwa. Tusome kitabu ya mwisho. Hii ni foundation na wawekea, ndo at least tujaribu tukiingia Revelation, tukisoma hapa tunajua nini inamaanisha. Tusome kitabu cha Yohana 14, John 14. Tutamalizia kwa hiyo kitabu. Tutakuja kuendelea chapter hiyo, tutakuja kuendeleza part 3 baadaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Juu Mungu tu ndo anatupeanga hiyo uwezo wa kujua neno lake, na wakati tumejua neno lake tunafaa kufikisha ujumbe. John 14:15 to 21. Sikiza maneno ya Mungu. If you love me, obey my commands. Kama venye 28 Mathayo ilikuwa imesema, kama mnanipenda mfuate sheria zangu. Obey my commandment, and I will ask the Father, and he will give you another advocate who will never leave you. He is the Holy Spirit who leads into all truth. Huyo Roho anaongoza kwa ukweli yote. Saa hii hatuna watu hawana hiyo roho, that's why wanapinga sheria, kwa sababu sheria ni ukweli. Tutakuja kujua siku moja tu tukiendelea tu kujifunza. The world cannot receive him because it is not looking for him and does not recognize him. Yaani dunia haiwezi mkubali ama haiwezi mpokea juu hawamjui kitu ya kwanza, na hawezi, na dunia haimfuati. Dunia ni haya mafunzo ambayo tuko nayo saa hii. Hamtaki kusikia mafunzo ya kweli, na mtaki kujisomea Biblia, mnataka kusomewa Sunday, mnataka kusomewa Quran kwa msikiti Friday, mtaki kujisomea Biblia. That's why mnadanganywa mkiambiwa mko na roho, na hiyo ni roho wa shetani. Hapo hakuna roho wa Mungu. Roho wa Mungu hakatai maandiko. Inakuwaje Mungu anaweza jipinga yeye mwenyewe? Tutumie akili watu wangu. Mungu hawezi jipinga mwenyewe. So, but you know him because he live with you now. Na hapo Yesu alikuwa anasema aje? You know him because you live with him now. Na mnamjua kwa sababu mnaishi na yeye saa hii. Na saa hiyo akisema saa hii ni kusema walikuwa pamoja na Yesu. Yesu ndo ataenda arudi kwa venye tumesoma kitabu ya Yohana 17:5, arudi to his glory. Then hiyo roho yenye itamuleta akae na wanafunzi wake. Nasikia? Yaani wakati hiyo Roho Mtakatifu utakuja, italeta Yesu Akae na wanafunzi wake, ndo akuwe akiwaongoza kwa ukweli kabisa, bila kupinga, kwa ukweli, yani kwa njia za ukweli kulingana venye andiko. Mimi nasema maandiko ya Yesu, sisomi maandiko ya Paulo ama ya mtu mwingine au Akora Apollo na because he live with you now and later he will be with you. Later he'll be with you. Anakaa na nyinyi saa hii na later atakuja. Na atakuja in which form? Atakuja in his normal glory, ama yenye alikuwa kabla ya ulimwengu ikue ama iumbwe. So soon the world will no longer see me. Yesu ni yeye anajiongelelea venye nilikuwa naelezea hapo, but you will see me. Since I live, you will also live. Yani Yesu kwa hii mwili hataonekana tena, lakini wenye watakuwa wamekuwa the disciples, wenye wanafuata sheria na wanampenda kwa kufuata sheria zake, watamuona. Watamuona aje? Watamuona kama neno. Juu Yesu alipoenda alirudishwa akiwa kama neno la Mwenyezi Mungu na akiwa na hiyo glory ya Mwenyezi Mungu. When I am raised to life again, you will know that I am in my Father and you are in me and I am in you. Wakati atafufuliwa mtajua alikuwa, yani ametumwa ama alikuwa kitu yenye alikuwa anaelezea haiwezi pingana na Mwenyezi Mungu ama haiwezi pingana na sheria za Mungu, za Musa zenye alipatiwa na Mwenyezi Mungu. Na I am in Father and you are in me, na nyinyi mtakuwa kwangu. Yani mambo yenye mtakuwa mnasema hayatapingana na all commandments zenye niliwafunza. And those who accept my commandment, amerudia tena, and obey them are the one who love me. Hakuna, natusikiza, hakuna mtu saa hii atasema anapenda Yesu na afuati the commandments. Hakuna, hiyo ni uongo na ni ushetani mkubwa sana mnajaribu kufunza. Na mtoke Babylon tuingie kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu. And because they love me, my Father will love them. Kwa sababu mnampenda kwa kutimiza sheria, Mungu atatupenda. Ama Mungu atawapenda mki obey ama mkifuata sheria. And I will love them and reveal myself to each of them. Yesu si kurudi atakurudi kwa hii mwili, ni kureveal. Hii ni kitabu. Kama unataka kureveal hii kitabu lazima uifungue. Na hiyo ndo reveal. That's why Revelation inaandikwa. Reveal the secret of the devil. Reveal kitu yenye ilikuwa imeandikwa lakini ikapotezwa. Revelation, reveal, revelation, reveal. Shalom, shalom. Tutakuja kuelezea ama kuendelea. Tuingie sasa kitabu ya Revelation. Hiyo ni foundation nilikuwa naweka, ndio tukiingia tujue ukweli iko wapi, uongo iko wapi, tufuate ukweli, tuachane na uongo. Na Mwenyezi Mungu atatubariki. Ijalishi wewe ni Muislamu, Mkristo, wewe sikiza neno venye liko. Uamuzi ni wako. Kama unataka ufalme, urithi huyo ufalme wa furaha, maamuzi ni yako. Kama unataka kuondokea mafunzo ya wakora wenye wako kwa msikiti, makanisa na nini, maamuzi ni yako. Na maamuzi ni saa hii. Ukikufa wewe unagojea hukumu. Maamuzi ni saa hii. Ufuate njia ya ukweli yenye iko wazi, juu saa hii tunaelezea maandiko waziwazi na tuna attack kwenye uongo iko. Si wakati ya kuongea in parable, lakini ni wakati wa kuongea Ukweli, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Shalom shalom, tupatane part 3 tukisoma kitabu ya Revelation, tujue shida iko wapi na tujue kwa nini hiyo kitabu iliandikwa, na iliandikwa kwa lazima juu watu Yesu alikanyagiwa, Yesu wa kweli mwana wa Mungu alikanyagiwa, ukora ikakuja ikaanza kutawala. Kama ukisoma vitabu za Daniel, utaona uongo itakuja iingie, yenye sasa itaanza kugeuza sheria na itaanza kupinga venye Mungu anasema. Tutakuja tujue. Mungu awabariki na walinde mkifuata sheria za Mwenyezi Mungu na mkikubali kunyenyekea, mfuate sheria, mu obey. May God bless you if you obey the commandments of our God and you follow the correct gospel ama Injili ya Yesu mwana wa Mungu. Shalom shalom.